Ah, twiga twiga kama twiga. Bwana, Mungu ameumba jamani. Dada mambo mzima.
Poa, vipi? Safi.
Mwenyeji maeneo haya wewe?
Naishi hapa.
Umu ndani?
Mhm.
Ah, mbona mimi sikujui wewe kweli unakaa ndani mimi sikujui. Twiga kama wewe.
Sio mwenyeji sana.
Ndio maana nataka nishangae mimi wewe sikujui, ndio kwanza nakuona leo. Mimi aliwata ni maeneo haya.
Waogopi kwenye nyumba za watu.
Mimi nikitaka la kwangu mimi nishaye kuingia nimeingia nini kambini, kambi ya jeshi, nimefuata la kwangu.
Mhm. Mm.
Mimi mwenzo hata nyumba ikiwa si na fence ya umeme mimi naingia nikilitaka la kwangu.
We.
Mimi sija kuogopa kitu.
Karibu baba.
Ah, asante. Habari?
Salama. Karibu.
Sasa hizi mimi ndo nimetumwa deliver hapa.
Mhm.
Hawa wanaitwa Eye Cosmetics, hii kwa ajili ya watu weupe.
Mhm.
Ehe. Na nimeambiwa nilete na hii brown skin kutoka Eye Cosmetics, hii kwa ajili ya watu rangi chocolate ama weusi.
Okay.
Na hii hapa nimeambiwa ni hii ni anti age. Ambayo watu hawataki kuzeeka, ngozi zina makunyanzi kunyanzi. Kwa hiyo nimeambiwa mzigo nilete hapa.
Oh. So sweet. Asante.
Haya.
Lakini una uhakika?
Nimeambiwa hapa.
Una uhakika kaka?
Nimeambiwa hapa. Haya jamani.
Aya, asante.
Ah, sawa.
Haya,
Ah.
Aya.
haya. Haya.
Karibu baba.
Ah, asante. Vipi?
Safi.
Ehe, mmefikiaje? Manake nimeambiwa kuna matatizo ya maji sijui na nini, nikasema nipite hapa nijue.
Ah, umeme tu ndio ulikuwa unasumbua lakini fundi alikuja jana alisharekebisha.
Ah, kwa hiyo jambo lilikuwa ni umeme na msharekebisha, kwa hiyo hakuna shida tena yote.
Eh. Ndio. Hakuna shida. Na kuhusu ile swala lingine nishamtumia mwanao kule.
Basi ya sawa, yule dogo.
Ehe.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa baba, karibu.
Ah, poa, mkele.
Aya, aya, karibu sana.
Ah.
Dada. Dada. Sister. Dada. Dada ya mizigo sio ya humu. White. Twiga. Twiga. Mizigo sio ya humu hiyo. Sister.
Mimi nilijua mumewe.
Dada.